Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Fahyma. Juma Lokole bana ameweza kushtushwa sana na kitu ambacho amekiona kutoka kwa mwanadada Rayvanny. Rayvanny bana, watu wanakuambia tayari ana kibendi. Sasa watu wanamwambia Juma Lokole, tuambie kwanza hiyo mimba ni ya nani? Kabla tujaongea mengine, tunataka tujue hiyo mimba ni ya nani, na umpe pole Paula kwa sababu mwanzoni ulikuwa unamcheka sana Fahyma, oh, ameachwa na Rayvanny, mara Fahyma hana nyota, Fahyma ni mfupi, hawezi kuolewa na Rayvanny, vitu kama vile. Tunakumbuka kipindi cha nyuma Juma Lokole alikuwa ndio issue zake hizo, akimchamba mwanadada Fahyma kwa sababu yeye alikuwa ameachwa, na wakasema kwamba ulikuwa unajisifu sana kwamba nyie watu wa Tanga huwa mwachwi, nyie mwanaume akishawapenda basi amewapenda kwelikweli na hamjai kuachwa, umeona. Lakini sasa unaambiwa penzi limetaradadi kati ya Rayvanny pamoja na mwanadada Fahyma. Ndio maana hadi leo tunavyozungumza mwanadada huyu bana ameweza kumsindikiza Rayvanny, ameenda msibani, ameenda ukweni. Nadhani pia hii issue ilikuwa inaiongeleaga sana watu wakisema kwamba oh, Fahyma hajawahi kupelekwa ukweni, Fahyma hajawahi kwenda ukweni kwa Rayvanny, maana yake anazungumzia Mbeya, Mbeya City. Rayvanny pamoja na Fahyma wako huko pamoja na mtoto wao wako kule Mbeya, wameenda msibani. Kuna ndugu yake na Rayvanny amepoteza maisha. Kwa hiyo Rayvanny akamchukua Fahyma, akamchukua mtoto wake, twende msibani, na Fahyma ameweza kuonekana akiwa na tumbo hilo, japokuwa kuna watu ambao wanabisha wanasema kwamba hapana, hiyo sio mimba, wanasema kwamba ni kibegi, kabeba kibegi. Wengine wanasema kwamba hiyo mimba toka mwezi wa 12 ameonekana nayo. Kila mtu anaongea la kwake, ambaye amemuona Fahyma toka mwezi wa 12 akiwa na tumbo. Kuna watu wanasema kwamba ni mimba kabisa. Juma Lokole sisi tumemuona kitambo sana, hata kabla ya picha au na video za leo ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Juma Lokole yeye bana hataki kukubali kabisa kwamba huyu dada ni mjamzito. Juma Lokole yeye anabisha kabisa na hataki kukubali kwamba huyu dada ni mjamzito kwa sasa. Anaamini tu kwamba ameamua kutengeneza tu, ameweka majitujitu kwenye tumbo ili aweze kuonekana ana mimba. Kwa hiyo utaenda ukweni ukaanza kuonyesha madrama ya kuigiza tena jamani. Kwa lazima kidogo uonyeshe heshima. Na yeye amevaa hivyo, amejitanda hizo nguo kwa sababu yuko msibani, kwa amevaa nguo za heshima. Alafu na hiyo mimba watu wanasema kwamba ni mimba kwelikweli na sio utani, ni mjamzito dada wa watu. Sasa tutegemee kumpata Jaden mwingine. Tukuwekea video hiyo uweze kuiona, ambayo Juma Lokole pia ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram, video ikimuonyesha Fahyma na yupo na huyu dada. Watu wanasema kwamba huyu ni dadake na Rayvanny, wengine wanadai hivyo kwamba huyu dada mnayemuona ni dadake na Rayvanny, ambao wanamjua kiundani zaidi kwamba huyu dada anafanana na Rayvanny, wengine wanadai hivyo. Lakini mimi naona tu ni wa kawaida, yupo na ka Rayvanny, ka mke ka Rayvanny, Vanny Boy. Wanakuambia kwamba bana mwanamke ukishazaa naye kuachana naye inakuwa ni kazi kweli kweli. Tuangalie kwanza hiyo video Juma Lokole kaiposti. Kama tuangalie video, Juma Lokole akasema kwamba hakawii kusema ni mjamzito huyu dada, hakawii kusema ni mjamzito, alafu akapita zake kushoto anakimbia. Wanasema sasa hata uwe ni mzuri vipi, ukishakuwa mfupi tayari umeshajipunguzia maxi. Wanasema mwanamke ni jasiri huyu, mashallah, Mwenyezi Mungu amwepushe na husda za waja. Wanasema kwa hali hiyo alionayo unataka asemeje kwa mfano, na ni mzuri kafema ketu, mashallah. Wasema ni kibegi bana, he, kwani amuoni mkanda wa shingo? Allah, ana mimba kubwa tu anayo sasa, toka mwezi wa 12 hiyo mimba ipo. Wasema kwamba mlijua kumchamba Fahyma kipindi Rayvanny yupo na Paula, nao amefyata. Paula wako mkia umejikunja, yani hana mbambamba tena, ana Lia tu, anaugulia moyoni, na Fayma kasharudi kwenye makao yake makuu ya toka mwanzo. Wasema awe mjamzito mara mbili. Huyu dada yake Rayvanny mbona sema huyu dada yake na Rayvanny mbona wamefanana? Wasema kumbe ni mfupi hivyo jamani. Wanasema kwamba kazi ya Rayvanny sio mbovu jamani, lakini Kafeima ni kazuri, tuacheni utani. Kapo natural katoto ka watu. Wasema wewe hayakuhusu. Na huyu ni mtoto wa kike anazaliwa sunni. Endelea kubobaja tu Juma Lokole na wivu wako. Na Paula mwambie sasa hivi hana nafasi tena kwa Rayvanny. Rayvanny kasharudi kwa mwanamke wake ambaye walianza naye kitambo sana. Sema alafu kwa jeuri yupo kwa wake zake Mbeya. Leo inakumaje Juma Lokole? Ni kweli ni mjamzito tena yuko Mbeya. Sisi tumemuona live. Wasema Kafeima kadogo kazuri jamani, kako poa kweli kweli. Na anasema kwamba na umemwekea wimbo mzuri, yani huyu dada huwa nampenda sana. Wasema tunaelewa humpendi, tuliza mshono Juma Lokole. Tunajua haumpendi huyu dada, tuliza mshono tu. Kuna mimba yako huku imepotea. Kwani unamzungumzia Fayma amebeba mimba yako? Kwa sababu Juma Lokole, mbona unamuonea wivu huyu dada? Au Rayvanny ni bwana wako? Kwa sababu kwamba atakuwa ni mjamzito kweli, maana sasa hivi hata posti mara kwa mara, na hata akiposti anaposti mapicha ya zamani ili kutupoteza sisi maboya, lakini wataalamu wa mambo tumeona ni mjamzito kabisa huyu dada. Unasema unataka kusemaje Juma Lokole? Hivi anko wako yupoje sasa hivi? Hali yake ikoje huko aliko? Atakuwa na msongo wa mawazo kweli kweli. Anasema ana mimba huyo tena kubwa, anaificha mno, na madela hayo aliovaa ni zaidi ya nguo 5, anaficha tumbo lake lisionekane, lakini sisi tushamjua kitambo toka Disemba ana mimba huyu dada. Anasema anampenda na akapenda sana Kafeima. Anasema mume wake alishakuonya, hataki umseme vibaya, sema ujielewagi wewe, kila siku unaendelea kumuongelea huyu dada. Lakini hapa Juma Lokole hajamsema vibaya. Wanasema kwamba sio mimba, ni kibegi hicho jamani, kwa juu kule angalieni mkando unaonekana. Wanasema tukuyu moja hiyo jamani ndani ya Mbeya. Wanasema si ulituambia hatakiwi ukweni, akatwambia atapelekwa Paula soon. Sasa mbona Paula hajapelekwa na Fayma kaenda msibani? Wanasema kwamba asanteni na endeleeni kunisapoti na wapenda pia. Njita Yami TZ anasema pambana na mpaka kajazwa, kapambana mpaka kajazwa mtoto wa pili. Hongera Fayma kwa ushindi, hakika umepiga mwingi kweli kweli. Kwa Juma ulitaka hiyo mimba upewe wewe, mbona unaofuatilia sana maisha ya watu? Ulitaka hiyo mimba upewe wewe, punguza mdomo mdomo bana. Anasema kwani akavaa begi, angalia mkanda begani, sio mimba hiyo jamani. Anasema mtoto yuko ndani ya Mbeya City anakula maisha. Anasema kwamba hata akisema ni mjamzito tutafurahi, atuletee mtoto mwingine. Wewe na mtoto wako Paula endeleeni kutulia tu. Anasema kwamba kiki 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 kiki, anatafuta kiki. Anasema kwamba chuki zenu ni bure, mtasumbuka sana Juma Lokole, lakini ndio hivyo kashapendwa na sasa yuko ukweni. Sasa Juma Lokole, Fayma alikufanyaga nini? Kwa hiyo hutaki hata abebe mimba. Yani kwa kweli wewe una wivu naye sana mwanamke, sijui shida ni nini. Sasa du, kumbe huyu dada akachoka hivyo, nilijua bado changa. Hongera sana Rayvanny na Fayma, Mungu awabariki mpate mtoto wenu mwingine tena. Sasa akiwa nayo wewe inakuhusu nini? Na ulitaka ubebeshwe wewe Juma Lokole? Wivu tu umekujaa na makasiriko yasiyokuwa na maana. Kaa kwa kutulia mzee baba. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Wewe kwa mtaka kucheza tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.